Come on, come on, come on. Try to pray. Pray for the word of God. Dear Lord Jesus Christ, we are here. We want you, Jesus Christ, to use us. We want your Holy Spirit to eliminate our body, our mind, our spirit.
Asante.
We want your Holy Spirit, Jesus Christ, to guide us. We want the Holy Spirit, Jesus Christ, to talk to us. We want the Holy Spirit to speak to your people in the name of Jesus Christ. I crush all wrong part, all wrong spirit in the name of Jesus Christ. As your Bible says that to present your body as a living sacrifice. We are here, Jesus Christ, in order to present our body as a living sacrifice. That's why, Jesus Christ, we celebrate your name. Can you celebrate the name of Jesus Christ?
Tusherehekee neno la Mungu, tusherehekee jina la Mungu katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ. Celebrate it. Celebrate that name in the name of Jesus Christ.
Tusherehekee Mungu, tumsherehekee Mungu kabisa.
In Jesus' name we pray.
Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunaweza kukaa. Tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema
We thank God because He's a faithful God
ambaye ametujalia neema kuwa hapa kwa siku ya leo.
who has granted us the chance to be here today.
Sijui kama mnanisikia.
Sijui kama unanisikia.
Mnanisikia kule?
I don't know if you can hear me.
Sema amena.
Sema amina.
Nashukuru Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo.
I thank God for being here today.
Na ninashukuru Mungu kwa hiyo opportunity
And I thank God for this wonderful opportunity so that we can teach ourselves the word of God.
ili tujifunze neno la Bwana. Hatutaangalia mvua
We will not look at the rain
kwa sababu ya kukomboa muda, tu redeem time.
because we are redeeming time.
Tunabidi ku redeem time, sio hivyo?
We have to redeem time.
Nafikiri mimi nitaanza kujiintroduce kusudi munifahamie.
He will start by introducing himself.
Ninaitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki.
He goes by the name Missionary Sadiki.
Mimi ninatokea huko Ubelgiji.
He comes from Belgium.
Ninakuwa sasa mtu wa Kenya.
And he has now become part and parcel of Kenya.
Sema amena.
Say a big amen.
Leo niko mtu wa Kenya kwa sababu nimesha kawia hapa Kenya.
Today he is here in Kenya and he has become a somebody from Kenya because he's here.
Na tunakuwa na makanisa huko Ubelgiji.
He has branches and churches over there in Belgium.
Nimekuja huku kwa purpose ya kusema nikuje kusoma,
I came here for a purpose to come and learn.
kwa kusema nisome masomo kama vile mchungaji anawaambia.
He is learning a diploma like the way some of the pastors said.
Mimi vile vile ni mwanafunzi
He is a student.
na nimekuja kusoma kusudi hii masomo tubebe kule.
He has come to learn so that he can take these teachings over there in Belgium.
Sema amena.
Say a big amen.
Nina mke na watoto watatu.
He has children and he has a wife and three children.
Tunakuwa na watoto watatu pamoja na mke wangu,
He has three children together with her wife,
na mke wangu alisema ni wasalimu.
and her wife said that he should greet you.
Unapokea hiyo salamu?
Do you receive the greetings?
Amen.
Amen.
Nafikiri niko hapo CBC.
EBC, yes.
CBC,
He is over there at EBC.
na mchungaji amenituma nikuje kuhubiri kwa sababu tuko tunazunguka makanisa
And Bishop said that he should come today and preach here.
na tuko tunazunguka makanisa mbalimbali.
And we are moving to different churches.
Sema amen.
Say a big amen.
Tupepe kwa utukufu wa Bwana.
Let us celebrate the Lord.
Leo tunataka tujifunze.
Today we want to teach ourselves.
Unajua kila mwaka sisi Mungu anatupatia topic.
Every time God gives us a topic,
Mimi ni missionary, ukipenda uniite missionary, ukipenda uniite missionary,
if you love, just call him a missionary.
ukipenda uniite pastor,
And if you like it again, you can call him pastor.
ukipenda uniite evangelist.
And if you love again, you can call him evangelist.
Na ndio kazi zangu hizo.
And that is his work.
Sema amena.
Say a big amen.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo.
So today he thanks God so much for being here today.
Kila mwaka sisi Mungu anatupatia topic,
Every time God gives us a topic,
na topic ambayo ametupatia katika hii mwaka
and the topic that he has given us today this year,
ambayo inasema where are you?
it is saying, where are you?
Amen.
Amen. Say a big amen.
Unaweza kumwambia mwenzako pale where are you?
Tell your brother or your friend, where are you?
Ambia mwenzako mwenyewe mko naye, where are you?
Tell your friend, where are you?
Sema amena.
Amen.
Mwaka jana alitupatia neno inasema to redeem a time.
Last year, he gave us a topic saying, redeeming time.
Na hii mwaka ametupa neno nasema where are you? Uko wapi?
And this year, he has given us a topic that is saying, where are you?
Kwa nini Mungu ametupatia topic ya where are you?
Why has God given us this topic that is saying, where are you?
Maana sisi Mungu ametuchagua mimi na mke wangu ili tuzunguke mahali popote.
Because God has chosen him and her wife to spread the gospel into all over the world.
Na sisi hatukai fasi moja.
For them, they don't stay in one place.
Mission yetu ni kuzunguka mahali popote
Their mission is to move all over the world,
ulimwengu mzima ili tuhubiri Injili,
all over the world, so that they can teach the gospel of Christ, so that they can prepare the church,
ili tuandae kanisa, tuambie kanisa kama Jesus is coming back very soon.
ili waweze kuambia kanisa Yesu anakuja hivi karibuni.
Nikusema nataka nikuambie kama Yesu anakuja soon, anakuja, anakuja.
And that is why I want to tell you that Jesus is coming soon.
Na njoo ile purpose ya Mungu kutuchagua kusudi twende mahali popote
And that is the purpose God has given them so that they can move all over the world,
ili kutayarisha kanisa la Bwana.
so that they can prepare the church of the Lord.
Na njoo purpose, ndio maana niko hapa kwa siku ya leo.
And that is why he's here today in this church.
Tuko pamoja?
Are we together?
Nimekuja hapa kukuandaa wewe.
I have come here to prepare you.
Nimekuja hapa kuandaa hii kanisa.
I have come to prepare this church.
Kwa sababu Jesus is coming back very soon.
Hii kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni.
Ujue ile, make sure kama Jesus is coming back very soon,
Know that, I want you to know that Jesus is coming very soon.
na itakusaidia sana.
And that will help you so much.
Pamoja na maisha, pamoja na kupiganisha maisha, lakini ujue kama Jesus is coming back very soon.
Together with the life, even if you are together that if you are fighting the life, just know that Jesus is coming back very soon.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Sema amena.
Say a big amen.
Sasa alitupatia hii neno kukomboa muda.
So he has given us this message of redeeming time.
Hapana kukomboa, ametupatia hii neno ya kusema where are you?
He has given us this year, he has given us a topic that is saying, where are you?
Kwa sababu watu wengi wako mu distraction.
Because so many people, they have been destroyed or on destruction.
Na distraction.
Yes, confused and confused in the life.
Na ndio yenyewe tutajifunza kwa siku ya leo.
And that is why we are going to teach ourselves that today.
Unajua watu wengi wako kanisani,
You know, many people are in church.
watu wengi wanaingia mkanisa lakini wako mu distraction.
Many people have entered in church, but inside of them, they are distracted.
Sijui distraction mnajua kuchanganyikiwa?
Yani wamechanganyikiwa. Yes.
Kuchanganyikiwa ni kuwa confused. Si ndio?
Eh?
Kuchanganyikiwa ni kuwa confused.
Distracted.
Distraction ni kuwa nini?
Wana masumbuko maishani mwao, si ndio?
Sawa. Kwa sababu ile neno lilishinda kuisema Kiswahili.
Wamesumbuka maishani mwao. Yes, wamesumbuka maishani mwao.
Ni kusema watu wengi wako mu distraction.
Yaani watu wengi wamechanganyikiwa.
Twende hivyo hivyo kuchanganyikiwa kwa.
Yes, yeah, wako confused na maisha.
Sasa unakutana wako kanisani,
Yes, we meet with people in church.
wako mulimwengu,
They are outside the world.
lakini wanachanganyikiwa, wako mu distraction.
But inside, even the matter when they are inside the church, they are distracted.
Na hiyo neno tutaenda kuiona katika Mwanzo.
And that's where we are going to see that word, that message in Genesis.
Tusome katika Mwanzo.
Let us read in the book of Genesis.
Tutasoma Mwanzo katika sura 3 na mstari wa 9 mpaka 10.
Genesis 3 from verses 9 to 10.
Mwanzo sura 3 mstari wa 9 hadi 10.
Yes, let me read it. Yes, sorry.
Soma.
Okay, let me read from verses 9. Na inasema, but the Lord God called to the man, where are you? He answered, I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid.
Amen. Waamuzi sura 16 mstari wa 4 hadi 7.
Judges. Judges. Huh? Which one?
Waamuzi sura 16 mstari wa 4 hadi 7.
Judges 16 from 4 to 7. Na inasema hivi, some time later he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. The rulers of the Philistines Went to her and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his strength and how we can overpower him, so we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver." So Delilah said to Samson, "Tell me the secret of your great strength and how you can be tied up and subdued." Samson answered to her, "If a noose ties me with 7 fresh tongues that have not been tried, I'll become as weak as any other man."
Amen.
Amen.
Leo tutaenda kujifunza neno nasema where are you?
Today we are going to teach ourselves the word saying, "Where are you?"
Lakini tutaenda kujifunza topic yenye iko ndani ya where are you inasema distraction.
And inside of that topic of where are you, we are going to learn something about destruction.
Maana where are you inaendana na neno nasema distraction.
Because inside of where are you, they go together with the other word saying destruction.
Kuna kuchanganyikiwa, kuna mambo mengi inakubeba.
You have been distracted. Yes, you have been distracted with so many things of this world.
Sasa hapa kwenye tunasoma
So here where we are learning
ni habari za Adamu,
about Adam.
zinazungumza juu ya Adamu na Eva.
We are learning about Adam and Eva.
Adamu na Eva,
Adam and Eva,
mnajua habari zile, sitazisema sana.
you know about that. We are not going to learn, we are not going to talk much about Adam.
Adamu ni mtu aliumbwa na Mungu,
Adam was created by God.
na Eva alitoka katika tumbo ya nani?
And Eva came out of the rib of Adam.
Katika bavu ya Adamu. Sawa?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa Eva,
So Eva,
wakati Mungu aliwapatia kila kitu chochote, Adamu Mungu aliwapatia kila kitu chochote,
when God had given Adam everything,
lakini wakakuwa ndani ya distraction.
even despite God giving them Adam and Eva everything, they got distracted.
Maana kuna mambo 10 ambao walipoteza,
There are 10 things that they lost, but I'm not going to touch that because that is a very long topic.
lakini sitaenda kule maana ni topic ndefu sana. Adamu walipoteza vitu vikumi.
Adam lost 10 things.
Walipoteza vision, walipoteza nini, responsibility, walipoteza authority, walipoteza mambo mengi, lakini sitaisema hiyo
They lost the vision. They lost the responsibility. They lost the authority. They lost many things, but I'm not going to say a lot of those things because of time.
kwa sababu ya muda. Tuko tunazungumza neno letu naitwa distraction.
We are going to learn about destruction.
Sasa ikafika kiwango wakati Adamu Mungu alimtia katika shamba la Eden.
So it reached a time when God had put Adam and Eve on the Garden of Eden.
Shamba la Eden linamaanisha kuwa mapenzi ya Bwana.
Garden of Eden means being in the presence of God or being in the love of God, being in the business of God.
Tuko pamoja? Kuwa presence ya Mungu.
That is the meaning of Garden of Eden.
Sasa wale watu Mungu akawapatia kila kitu chochote,
So God gave them everything.
na akampatia mwanamke kwa sababu aliona Adamu hawezi ishi peke yake, akampatia mwanamke.
And he also gave Adam a woman. And he saw that it is not wise for this man to be alone, so he created a woman.
Wakati alipompatia mwanamke,
When he gave Adam the woman,
kuliko Adamu kutake his responsibility,
despite Adam did not take the responsibility,
akakuwa mu distraction. Ndio ile tulikuwa tunazungumza.
Adam got distracted.
Sema amen.
Say amen.
Sijui wakati walipokuwa ndani ya distraction.
I don't know when they were inside of destruction,
Sikia nikwambie, hakuna kitu kibaya sa vile distraction.
there is nothing as bad as being distracted.
Sio kuwa kanisani ndio kutokuwa ndani ya distraction.
Even being in church, even if you are in church here, that is not a real thing that you should not be distracted.
Sio kuomba ndio kutokuwa ndani ya distraction.
It is not about praying that you will not be distracted.
Sio kuwa mtumishi wa Bwana ndio kutokuwa ndani ya distraction.
It is not being a servant of God that you cannot be distracted.
Kuna mtu anaweza kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu,
There are people that you can be even inside the love of God,
lakini anaibwa zamu, anakamatiwa, anakuwa distraction.
but also they can be distracted.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa
So, Adam,
Adamu kuliko kuwa wise, kuliko
instead of being wise, he fell into destruction.
akaingia mu distraction. Sikia nikwambie, hakuna mtu mwenye anapenda distraction sana shetani.
Let me tell you this. There is nobody that loves destruction more than the devil. The devil loves destruction.
Akikuona ndani ya distraction, ndani ya
When he sees you when you are distracted,
Anaingia pale.
He comes inside of that.
Tuko pamoja?
When he sees you that you are distracted, when he comes inside of that, he takes advantage of that.
Anaingia pale. Adamu akakuwa mu distraction.
Adam, he fell into destruction.
Alipokuwa ndani ya distraction
When he was in destruction,
pamoja na Eva,
together with Eva,
shetani akaingia
the devil came
mwa ile distraction.
into that destruction.
Akaona akienda kwa Adamu
And he saw that if I go to Adam, I will not succeed.
hataweza. Kwa sababu gani?
Because of what?
Ni kichwa.
He is the head.
Sema amen.
Say amen.
Biblia inasema mwanamke ni kiumbe,
The Bible said a woman is a weak person.
na nataka nikuambie hivi, responsibility
Let me tell you like this. All responsibility lies in a man.
ni ya mwanaume. Tuko pamoja?
Are we together?
Mwanamke ni msaidizi
A woman is a helper
ya mwanaume.
of a man.
Si ndio vile mnajua hiyo wanawake?
I hope you understand that.
Sasa ilibidi afanye nini?
So, the devil had to do what?
Shetani aliona akipita kwa Adamu
The devil saw that if I go through Adam, I will not succeed.
hataweza, ikabidi apite kwa Eva.
He had to pass through
Wakati Adamu alikuwa mu distraction,
when Eva was distracted.
Adamu alikuwa mu distraction,
Or when Adam was distracted,
Shetani akaingia kwa Eva,
the devil passed through Eva.
akamwambia Eva, Mungu aliwadanganya.
And he told Eva, God lied to you.
Hapo Adamu iko mu distraction.
At that moment, Adam was distracted.
Mungu wenu anajua
Your God knows if you eat the fruit, you will become as wise as God.
mkikula tunda mtakuwa sawa vile. Kula tunda.
Eat the fruit.
Eva akakamata tunda
Eva touched the fruit and started eating.
akakula. Adamu haipo,
Adam was not there.
iko distraction.
Adam was under destruction.
Nataka nikwambie hivi, take your responsibility.
Let me tell you like this. Take your responsibility.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kamata responsibility yako.
Grab your responsibility.
Kama ukamati responsibility yako, shetani ataingia.
If you don't grab your responsibility, the devil will come in.
Ndio maana Yesu nani, Biblia inasema
Even the Bible says,
wala tusimpe shetani na nini nafasi.
let us not give the devil the chance.
Sasa Eva baada ya kuwa wise
So Eva, even being wise,
akakula tunda,
after being wise, he had the fruit.
akakamata ile tunda akaletea Adamu.
He grabbed the fruit, he brought to Adam.
Alipoletea Adamu, kwa ile ile distraction ya Adamu, Adamu kuliko kuuliza, kuliko kutake responsibility yake, akakula ile tunda.
After bringing it to Adam, under that destruction, Adam, without asking, instead of taking his responsibility, he ate the fruit.
Alipokula tunda, wakajikuta wako uchi.
After eating the fruit, they found themselves naked.
Walipojikuta wako uchi, wakapoteza responsibility, wakakimbia.
When they found themselves naked, they lost the responsibility. They ran.
Neno ikakuja
And that is where the word comes in and said, Adam, Adam, where are you?
ikauliza, Adam, Adam, where are you? Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa sababu gani?
Because of what?
Wamefanya dhambi.
They committed a sin.
Shetani aliwadanganya, wakapoteza responsibility.
The devil lied to them. They lost the responsibility.
Nataka nikwambie hivi, mwanamke asikudanganye,
I want to tell you like this. The woman should not lie to you.
mwanamke
The woman
asikupotezee,
should not make you lose your responsibility.
usipoteze responsibility yako juu ya mambo ya dunia.
Don't lose your responsibility because of a woman.
Shetani
The devil
akaingia ndani ya Adamu,
came inside to Adam.
akaingia ndani ya Eva,
He came inside of Eva.
wakajikuta wako uchi.
They found themselves naked.
Juu ya nini?
Because of what?
Nauliza, juu ya nini?
Because of what I'm asking?
Distraction.
Destruction.
Nataka nikuambie hivi, toka ndani ya distraction
I want to tell you like this. Come out of destruction
ili usipoteze
so that you don't lose
kile ambacho Mungu alikupatia.
that's what God gave you.
Sema amen.
Say a big amen.
Nataka nikuambie kama hakuna kitu kizuri
I want to tell you like this. There is nothing as important as
ili kufanya nini? Kukesha.
than fasting
Kukesha.
Kukesha.
Spending time.
Kukesha kwa ajili ya maisha yako.
Spending time with your life.
Sema amena.
Say a big amen.
Nitazungumza mambo
We are going to teach ourselves
matatu kwa sababu ya muda.
three things because of time.
Nitazungumza vitu visita,
We are going to teach ourselves about six things.
vitatu ambacho vinatuma tunakuwa ndani ya distraction
Three that makes us to fall into destruction,
na vitatu vile vinatuma
and four that are making us come out of destruction.
tutoke ndani ya distraction. Tuko pamoja?
Are we together?
Hapa kwenye tunasoma ni habari za Waamuzi, tunasoma habari za Samsoni.
Over here, we are learning something about Samson.
Samsoni mnamjua habari zake.
Samson, you know the news about Samson.
Sitazungumza sana deeper,
I'm not going to talk much about Samson,
lakini ninataka kuzungumza kitu fulani kenye kinakuonyesha
but I'm going to teach you something
namna gani Samson alikuwa be taken na nini? Na distraction.
on how Samson was put into a distraction.
Alikamatiwa na distraction.
He got distracted.
Samsoni alikuwa mnaziri wa Bwana
Samson was a very loyal servant of God,
na Mungu amemchagua kusudi kwa purpose fulani.
and God has chosen him for a purpose.
Amemchagua kusudi akomboe wana wa Israeli,
He had chosen him so that he can save the children of Israel.
kwa sababu Wafilisti walikuwa na mtu anaitwa Goliati,
Because Philistines had someone called Goliath.
na huyo Goliati alitesa sana wana wa Israeli,
And that Goliath really punished or persecuted the children of Israel.
aliwasumbua sana,
He persecuted them so much.
alikuwa anawapiga sana.
He was fighting them so much.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hao Wafilisti walikuwa wanawatesa sana wana wa Israeli.
The Philistines really encountered a lot of destruction or a lot of persecution from Goliath.
Tuko pamoja?
Are we together?
Wafilisti walikuwa wanatesa wana wa nani?
Philistines really persecuted the children of Israel.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa ilibidi Mungu afanye nini?
So, God had to do something.
Asaidie mama wa Samsoni azale
God had to help the mother of Samson.
na akazaa mtoto alikuwa anaita Naomi, akazala mtoto, akazala mtoto.
And he gave birth, and she gave birth. She was called Naomi. She gave birth to a child.
Ule mtoto alimzaa kwa purpose,
And that child she gave birth with this child so that he can help save the children of Israel.
ili akomboe wana wa nini? Wa Israeli, ili asaidie wana wa Israeli.
So that he can help the children of Israel.
Nataka nikuambie wewe, Mungu alikutia hapa kukanisa kwa purpose.
I want to tell you like this. God put you in this church for a purpose.
Mungu alikutia kwa hiyo jamaa kwa purpose.
God put you in that family for a purpose.
Mungu alikutia katika nchi ya Kenya kwa purpose.
God put you in this country for a purpose.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mungu hakukutia kwa hii dunia kwa bure.
God did not put you in this country for nothing.
Mungu alitukutia kwa shabaha tatu.
God put you in this country for three reasons.
Shabaha ya kwanza, uwe spika wa Mungu.
Number one, so that you can become the speaker of God.
Shabaha ya pili, uwe ambassador wa Bwana.
The second one, so that you can become an ambassador of God.
Shabaha ya tatu, usaidie jamaa yako, usaidie watu,
The third one, so that you can help your family, so that you can help people, so that you can help them in spirit and help them in flesh.
uwasaidie kiroho na uwasaidie kimwili. Sasa ikabidi Mungu afanye nini?
So it took God.
Ikabidi nani Samsoni azaliwe mwa hiyo jamaa.
So Samson was given back for that reason.
Samsoni alikomaa, alikuwa na ajenda yake.
Samson had an agenda.
Na ajenda ya Samsoni ilikuwa ndani ya nini? Kichwa, ndani ya nywele zake.
And an agenda of Samson was keeping the hair.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ilikuwa ndani ya nywele zake.
He had to keep the hair.
Ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu.
It was the secret between him and God.
Ilikuwa ajenda yake na Mungu.
It was an agenda between him and God.
Na Samsoni alikuwa anapiga Wafilisti sana.
And Samson was really fighting the children of Palestine.
Hakuna mtu alikuwa anamuweza Samsoni.
Nobody could defeat Samson
Kwa sababu gani? Alikuwa akikamata Wafilisti anatupa kule.
because he could grab the Palestine and throw ahead.
Alikuwa na nguvu za hatari.
He had a very dangerous strength
Maana mtu wa Mungu anakuwa na nguvu za hatari.
because the children of God has a very powerful strength.
Sema amena. Maana ukikuwa mapenzi ya Mungu utakuwa na nguvu zenye zisizokuwa za kawaida.
When you are in the presence of God, When you are serving God, you have a very powerful strength.
Sasa Samsoni alikuwa na nguvu za kutoka kwa Bwana.
So Samson had a lot of strength from God.
Samsoni alikuwa na mke wake mwenye ameoa.
Samson had his own wife that he had married.
Mke wake wa kwanza amekufa.
The first wife died.
Mke wake alipokufa,
When the wife died,
ilibidi atafute mwanamke mwingine.
he had to look for another woman.
Shetani akapitia kwa mwanamke.
The devil passed through a woman.
Sikia nikuambie.
Listen to me.
Usema shetani akukamate. Usema shetani akukamate.
Let's say, for example, the devil grabs you.
Usema shetani akukamate.
The devil grabs you.
Atapitia kwa mwanaume,
He will pass through a man.
atapitia kwa mwanamke.
He will pass through a woman.
Usipofanya ange
If you don't be very careful, you will lose what God had called you.
utapoteza kile ambacho Mungu amekiandaa. Shetani akapita
The devil passed through Delilah.
kwa Delila. Delila alikuwa malaya.
Delilah was a prostitute.
Wakati Samson alipomuona Delila
When Samson, when he was passing through, he got shaken because Delilah,
akatetemeka, kwa sababu Delila alikuwa mzuri kwa
she was very beautiful, a very beautiful woman.
Samsoni. Akamtamani.
And Samson admired Delilah.
Wa ndugu zake wakamkataza,
His brothers told him, no, don't marry Delilah, because that woman is a Philistine.
usioe Delila, maana ule ni Mfilisti. Ukioa ule utaingia mshida.
If you marry that woman, you will fall into a serious trouble.
Samsoni akakataa mashauri.
Samson refused,
Tuko pamoja?
did not take heed for the instructions.
Ndio maana nataka nikwambie, ukikataa mashauri
So if you refuse to hear to the instructions, you will fall into a temptation.
utaingia ndani ya utaingia mshida.
You will fall into a serious trouble.
Samsoni akaendelea kufunga roho,
So Samson continued holding his heart.
akakataa mashauri ya wazazi,
He refused the advices from the parents.
akapenda Delila.
He loved Delilah.
Alipopenda Delila,
When he fell in love with Delilah, Delilah,
Delila akamuingiza mu distraction.
yes, made him fall into a destruction.
Akamuingiza nini?
He
Mu distraction.
fell into a destruction.
Delila kumbe alikuwa mu mission.
Oh, not knowing that Delilah was on a mission.
Samsoni hakujua kama Delila iko mu mission.
Samson did not knew that Delilah was under a mission.
Delila alikuwa amepewa mission ya kumwangusha Samsoni.
Delilah was given a mission to make sure that Samson falls into a destruction.
Usisahau kama shetani ana mission tatu.
Don't forget that we are teaching ourselves about three missions.
Samsoni nani, shetani kuna mission tatu.
Please, somebody to check the microphone.
Mission ya kwanza
The first
ya shetani ni kuua.
mission of a devil is to kill.
Mission ya pili ya shetani ni kuharibu.
The second mission of the devil is to destroy.
Mission ya tatu ni kuiba.
The second mission is to kill, to steal.
Kuiba.
To steal.
Usipofanya ange,
If you don't do that, the devil will rob you.
shetani atukamata kwa vitu vitatu. Ndio maana nataka nikwambie,
And that's why I want to tell you, pray so much so that you don't fall into a temptation, so that the devil cannot grab you.
omba sana ili usiingie mu distraction, ili shetani asiingie katika maisha. Adamu,
Adam,
Samson tafadhali.
Samson,
Delila akamubembeleza bembeleza. Delila akaanza kumbembeleza.
Delilah started seducing.
Mission ya shetani
The mission of the devil, his work is to seduce you.
kazi yake ni kubembeleza. Atakubembeleza kusudi akuangushe.
He seduces you so that he can bring you down.
Lakini nataka nikwambie hivi, simama imara, sema amena, ili usipoteze kitu ambacho Mungu amekuandalia.
And that's why I want to tell you like this. Stand strong. Stand strong. So that you don't lose what God has given you.
Akabembeleza Samson.
He started seducing.
Alipobembeleza Samson,
When he seduced him so much,
Samson akasema siri. Niko naenda haraka kwa sababu ya muda.
so Samson started speaking about his secrets,
Akapoteza, akatoa siri yake.
and he lost his strength.
Alimbembeleza ya kwanza,
He started seducing him the first time.
Akambembeleza ya pili,
He started seducing him the second time.
ya tatu, Samsoni akatoa siri.
And the third time, and the third time, Samson gave the secrets.
Akasema ndani ya kichwa changu
He said, inside of my hair,
ndio mko nguvu zangu.
there is my strength.
Mkinyoa tu nywele
If you shave my hair,
mnaniweza. Mnaniweza.
you will say a big amen.
Sema amena. Delila akaanza nyoa, akaanza kumunyoa nywele. Delila akaanza kumunyoa nywele. Walipomunyoa nywele pale pale
When they shaved his hair, that is where the Philistines came in.
Wafilipi wakatokea. Kitu cha kwanza walifanya,
And the second thing they did, they plugged his eyes.
walimtoboa macho. Kutoboa macho ni nini?
To plug the eyes means what?
Walijua kama
They knew that if they
wakimtoboa macho atapoteza vision.
he will lose his vision.
Samsoni akapoteza vision yake.
The Samson will lose his vision.
Alipopoteza vision,
When he lost the vision,
akajikuta nguvu zake zinafanya nini?
he found himself that his strength is going away.
Zinaisha.
His strength was going away.
Nataka nikuambie hivi, toka mu distraction.
I want to tell you like this. Come out of destruction.
Tunaona kule kwenye tuko kule Ulaya,
You see over there in America or Belgium where we are.
kwa sababu nimefika kule kote, nimeshatembea zaidi.
Because I've been to America, I've been to all those places.
Nilishaenda Australia,
I've gone to Australia, I've gone to all those different places.
nilishaenda huko Denmark,
I've gone to Denmark, I've gone to Sweden.
Sweden. Nimezunguka huko kuhubiri injili ya Bwana.
I've passed all those places preaching the gospel of Christ.
Unajua huko kwetu
You know, over there in our place, many people are under destruction.
watu wengi wako mu distraction. Ni watumishi ambao wanaenda huko,
They are servants of God, that they go over there, but
lakini wako mu distraction.
they fall into destruction.
Distraction gani?
What kind of destruction?
Ya wanawake, ya kukunywa pombe, ya kunywa na nini?
Of women, of drinking, of smoking, cigarettes, and all of them, many of them, men to men, they marry each other.
Cigarettes. Na wengi wanaume kwa wanaume wanaoana, na ile kuoana
And that getting married,
wanapoteza, wanakuwa mu distraction na wanapoteza kile ambacho Mungu awabebea.
they lose, they get distracted, and they lose whatever God had called them.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa watu wengi wako mu distraction, watumishi wengi wako mu distraction, wamama wengi wako mu distraction.
So many people, they get distracted. Servants of God, they fall into destruction. Women, they fall into destruction.
Na ndio maana nataka nikuambie hivi, toka ndani ya distraction.
And that is why I want to tell you that come out of destruction.
Mungu alikuchagua kwa purpose.
God called you for a purpose.
Mungu alikuchagua kusaidia jamaa yako.
God called you to help your family.
Mungu alikusaidia kusaidia watu wa Kenya.
God called you so that you can help the people of Kenya.
Hakuna mtu atasaidia jamaa yako kama haiko wewe.
And there is nobody that will help your family if it is not you.
Hakuna mtu atasaidia nchi ya Kenya kama haiko wewe.
There is nobody that will help this country of Kenya if it is not you.
Hakuna mtu atasaidia hii kanisa kama haiko wewe.
There is nobody that will help this church if it is not you.
Usiangalie pasta, angalia wewe.
I don't look at the pastor. Don't look at anybody, look at yourself.
Maana nataka nikuambie hivi, Mungu anakutazamia wewe.
Because I want to tell you like this. God is looking upon you.
Anajua kama wewe, kupitia wewe utasaidia Kenya.
He knows you, through you, you will help the country of Kenya.
Kupitia wewe utasaidia mama yako.
Through you, you will help your family.
Kupitia wewe utasaidia jamaa yako.
Through you, you will help your family.
Hakuna mtu mwingine atasaidia jamaa isipokuwa wewe.
There is no other person that will help your family if it is not you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ninataka nikwambie hivi, mimi mwenyewe mko mnaona Mungu amenichagua tangu ningali mtoto mdogo sana.
I want to tell you like this. Me, myself, that you're seeing here, God called me when I was still a very small child.
Nimeanza kufanya kazi ya Mungu ningali miaka 12.
I started serving God when I was 13 years old.
Nikaanza kwenda kuhubiri Injili
I started preaching the message of Christ.
saa 10 ya usiku.
At 4 a.m., I was preaching the message of God.
Niko nahubiri Injili. Naambia watu muokoke.
I was telling people, get saved.
Hiyo saa 10 nilikuwa nakutanana na wachawi.
That 4 a.m., I was meeting the witches.
Hiyo saa 10 nilikuwa nakutanana na maumbwa.
That 4 a.m., I was meeting the dogs.
Lakini Mungu ananiambia endelea.
But God told me, continue.
Maana mimi nilikuwa kinywa cha Bwana.
Because I was a hand Of God.
Sema amena.
I was the spokesperson of God.
Nikakusaidia watu wengi sana, lakini nilipita mu magumu mengi ya maisha.
I will help you. I will save so many people. But I went through a lot of troubles of life.
Nilikuwa navaa viatu vyenye havifanani na nilikuwa navaa manguo ya hapa.
I was wearing shoes that don't look the same. And here at my back, here, it was so tall.
Watu walikuwa wananicheka sana. Sasa niko na ubiri, watu wakiniangalia wananicheka sana, wanasema huyu ni njaa, huyu ni umasikini.
People used to laugh at me so much. When people used to look at me, they used to laugh at me so much. They were telling me this person is hungry.
Lakini Mungu akaniambia usiangalie watu, angalia mimi Mungu, maana wale watu wanakucheka leo watakuheshimu, wale watu wanakudharau leo watakuheshimu, maana mtu ni mtu.
But God told me, don't look at the people. Look at me, God. Because people are speaking about you today, they will respect you. These people that will hate you so much today, they will respect you.
Ambia mwenzako mtu ni mtu, mtu ni mtu.
Because someone is not someone.
Kama Mungu alikuita, kama Mungu alikuita, usiangalie mtu, angalia Mungu mwenye alikuita.
Somebody is not someone. If God has called you, if God called you, don't look at people. Look at God.
Maana mtu ni mtu.
Because people, they will be people.
Mtu atakufurahia leo, kesho anakuchukia.
But people will talk about you today, but tomorrow they speak about you.
Mtu atakupenda leo, kesho huyo huyo anakusema.
People will love you today, but tomorrow that same person will speak about you.
Lakini nataka nikuambie hivi, usikuwe mu distraction.
But I want to tell you like this. Don't be under distraction.
Toka mu distraction.
Come out of distraction.
Mungu anakuangalia wewe.
God is looking at you.
Mungu anashabana wewe.
God is looking upon you.
Kwa hiyo hiyo Mungu niko na ubiri,
At that moment I was preaching, God told me, I will change your situation.
Mungu akaniambia nitabadilisha maisha. Sema amena.
Say a big amen.
Na kweli Mungu akabadilisha maisha.
And it's true, God changed my situation.
Mimi mwenyewe Mungu mnaniona hapa, kufumba na kafumbua.
Me, myself, that you're looking at me today. Yes.
Mungu akaniambia nitakubeba Ulaya
Without knowing, God told me, I will take you to Belgium.
kwa sababu umeitika kunitumikia, umeitika kuachana na distraction,
Because you are called to others. You have overtaken the distraction.
umeitika kujitoa kwa ajili yangu, umeitika kujisacrifice juu yangu.
You have been focused. You have really sacrificed yourself.
Kwa ile tu nitakuheshimisha.
Because of that, I will make people respect you.
Nikasema Mungu niko hapa. Mungu akaniambia nitakutembeza mahali popote.
And today, and God told me, I will take you all over the world.
Nikacheka sana, nikadhania kama ni mchezo tu, nikajua kama ni vitu vya upuuzi.
And I laughed so much. I thought it was a joke. I thought it was just something that me that I'm wearing maybe the same shoe.
Nikasema mimi mwenyewe navaa viatu havifanani na viraka hapa kabisa, naishi ku village, nitaenda namna gani mimi?
And here in my bag, I used to live at a village. How will I go?
Mungu akaniambia ipo siku utaenda wewe, siku isiyozani, siku isiyozani ikafika, ikafika.
And God told me there is one day that you will go. And a day that I didn't know, the day that I did not know, it arrived. It arrived.
Mimi na jamaa yangu fumba na kufumbua.
Me and my family, without knowing,
Mungu akatusaidia,
just like that, God helped us, and we took a plane,
tukapanda ndege. Wow! Tunakuja kujikuta pa tuko Ubelgiji.
and we found ourselves in Belgium.
Nikafanya hivi, niko mudrimu, niko mnini, ni mie wala sio mie.
And I was like, is this a dream or what? Is it me or not me?
Maisha ikabadilika.
And my life changed.
Nataka nikuambie hivi, ukijitoa kwa Bwana,
I want to tell you like this. If you sacrifice yourself to the Lord, God will change your life.
Mungu atabadilisha maisha. Usijidharau juu uko hapa.
Don't hate yourself because you are here.
Yamkini unajidharau juu ya hii kanisa.
I know you might be hating yourself because of this church.
Yamkini unajidharau juu uko ndani ya familia yenyewe kwa masikini.
You might be hating yourself because of the situation in your family.
Yamkini unajidharau juu ya masomo.
Maybe you might be hating yourself because of your education.
Mungu angalie masomo.
God doesn't look at the education.
Mungu angalie sura.
God doesn't look at all that.
Mungu angalie kuvaa kwako.
God doesn't look at the situation in your family.
Mungu anaangalia moyo wako.
God is looking at your heart.
Mungu anaangalia kujitoa kwako.
God is looking at your commitment.
Ukijitoa katika roho na kweli, Mungu atakuheshimisha.
If you sacrifice, if you commit yourself to the Lord, God will make you to respect you.
Lakini anakuambia toka ndani ya distraction.
And that's why I'm telling you, come out of the distraction.
Wanawake wanakubeba wewe, wanaume wanakubeba wewe.
Yes, women, they are looking at you.
Unakosa kutake your responsibility kwa sababu ya maisha yenyewe uko unapitia.
You are lacking, you are not taking responsibility because of your life.
Unaingia mkanisa na unatoka, unaingia mkanisa na unatoka, lakini haujui mwenyewe uko unatumikia. Kuna watu wanaingia mkanisa tu saa vile ni kawaida tu.
People are coming just to church because it is just a normal situation.
Leo ni siku ya kanisa,
They make it like it's a routine, it's a normal situation.
leo ni siku ya kanisa. Anakuja kanisani hana hata purpose moja.
They are coming just to church. They don't even have a purpose.
Muulize mwenzako, wewe uko na purpose gani?
Ask your brother, what purpose do you have?
Sikia nikwambie, distraction na vitu vitatu vyenyewe vitakuonesha kama mtu yuko distraction.
Let me tell you, there are three things that make people to be distracted.
Mtu kama hana plan,
If somebody doesn't have a plan, they are distracted.
ana iko mu distraction. Ukiona mtu ana mpango wowote,
If you see somebody doesn't have any plan, they are distracted.
iko mu distraction. Ukiona mtu ana vision,
If you see people they don't have a vision, they are distracted.
iko mu distraction. Ukiona mtu mwenyewe hana agenda,
If you see somebody doesn't have agenda, he is distracted.
iko mu distraction. Ukiona mtu hana purpose yoyote, kwa sababu mtu mwenyewe iko mu distraction,
If you see somebody doesn't have any purpose, those people are under distraction.
anazunguruka kazunguruka tu, ni Mkristo wa kuzunguruka hivi, hana purpose yoyote.
They are just moving around. They are moving around. They don't have a purpose.
Lakini nataka nikwambie leo
But I want to tell you like this. Today, have a purpose.
uwe na purpose, maana vision yetu tunaenda mbinguni.
Because your vision, you are going to heaven.
Wewe una vision gani?
Have a vision. Which vision do you have?
Unapoteza muda.
You are wasting time.
Sema amena.
Say a big amen.
Unapoteza muda.
You are wasting time.
Lazima uwe na purpose, lazima uwe na plan, lazima uwe na vision, lazima uwe na agenda.
You need to have a purpose. You need to have a plan. You need to have a vision. You need to have an agenda.
Muwe na vision.
Have a vision.
Vision itakusaidia kujua kwenye unatoka na kujua kwenye unaenda.
Vision will help you to know where you are coming from and where you are headed to.
Adamu alipoteza vision,
Adam lost the vision.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Kwa sababu ya mediocrity yake na ignorance.
Because of the mediocrity and ignorance.
Acha nikuambie, mtu mwenye ana hata iko mu distraction,
Let me tell you like this. A person that doesn't, that is getting distracted, that somebody that is distracting people is the devil.
ni shetani. Tusome pale, tusome Ayubu,
Let us read. Let's read on Ayub, on Job,
uone mtu mwenye iko mu distraction. Ona distraction yake.
the way he was distracted.
Ayubu 2:1, tusome 2:1 mpaka 3 inasema nini?
Job 2:1.
Sikia hii habari.
Job 2:1. Job 2:1.
Uone mtu mwenye iko mu distraction, shetani mshika.
Look at the way Job was getting distracted.
Anasema nini? Ayubu 2:1 kuanzia 2:1 mpaka 3.
Okay, I will say it like this. On another day, the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them to present himself before him.
Sikia. Sikia ile.
And the Lord said to Satan, "Where have you come from?"
Sikia hiyo neno.
Satan answered to the Lord, "From roaming through the earth and going back and forth in it."
Sikia gisi Satani alijibia. Aseme nimetoka kuzunguka zunguka kutafuta nini? Ana makao.
Back and forth. Yani anazunguka zunguka tu.
Sikia nikwambie, mtu mwenye iko mu distraction anazunguka kazunguka.
Let me tell you like this. Somebody that is distracted is just moving around.
Wewe uko mwimbaji lakini hauna purpose, hauna vision.
You are a singer, but you don't have a purpose.
Haujui unaimba juu ya nini.
You don't know what you're singing about.
Haujui unaomba juu ya nini.
You don't know what you're praying about.
Haujui unaingia mwa hii kanisa juu ya nini.
You don't know why you are coming to this church.
Kuna watu wanaingia kanisani lakini hawana purpose yoyote.
There are people that they come to church, but they don't have any purpose.
Hawana malengo yoyote.
They don't have any vision or a direction.
Unaingia hii kanisa juu ya nini?
You are coming to this church because of what?
Kwa sababu watu kuingia mkanisa lazima kuwa na malengo.
Because when you come to church, you need to have a reason.
Kama unaingia mkanisa bila malengo,
If you come to church without any reason or a purpose, you will waste your time.
ninakwambia utapoteza muda.
I'm telling you, you will waste your time.
Muda wako utapita.
Your time will pass.
Hautapata baraka za Bwana.
You will not even have the blessings of God.
Na ukipata majaribu, wewe ndio utakuwa kwanza kukimbia.
When you have temptations, even you have temptation, you will be the first person running.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Hauna purpose.
You don't have a purpose.
Na ndio maana Adamu
And that is why Adam, because after losing the purpose, because of not having vision,
juu ya kukosa purpose, juu ya kutokuwa na vision, hawajui maana ya vision,
they don't know the reason of a vision.
wakakimbia.
They run away.
Walipokimbia,
When they run away, God started looking for them and asking Adam, "Where are you?"
Mungu akaanza watafuta. Akauliza Adamu, where are you? Sababu gani?
Because of what?
Hawakukuwa na purpose.
They didn't have a purpose.
Kama ukikuwa na purpose mwa hii kanisa, utasimama imara.
If they had a purpose in this church, if you have a purpose in this church, you will stand still.
Bakupiganishe, bakuseme, kama uko na purpose mwa hii kanisa utavumilia, au utakimbia mwa hii kanisa.
But whether they speak about you, whether they say anything about you, when you have a purpose, you will stand strong. You will not run away.
Ukiona mtu anatoka ndani ya kanisa hana purpose.
When you see people they are running away from the church, it is because they don't have a purpose.
Ukiona mtu anakimbia uimbaji hana purpose.
When you see someone is running away from singing, they don't have a purpose.
Ndio maana sisi wakati Mungu alitutuma Ulaya,
Even us, when God sent us to Belgium, they gave us a purpose.
alitutuma na purpose.
God gave us a purpose.
Akatuambia hivi, ninawatuma Ulaya sio kuenjoy,
And he told us, "I'm sending you to Belgium not to go and enjoy.
ninawatuma kufanya kazi ya Mungu.
I'm sending you to go and preach the message of Christ."
Na ndio maana leo tunazunguka.
And that is why today, I am moving all over the world.
Hatuko mu distraction.
We are not distracted.
Uliza mwenzako,
Ask your brother.
where are you? Uliza mwenzako tu kadogo tu pole pole.
Ask your brother, where are you?
Si ulize mwenzako pale uko wapi?
Ask your brother, where are you?
Uko nasikia woga kumuuliza mwenzako.
Don't ask everybody. Ask your friend, where are you?
Unaweza kuwa kanisani lakini uko mu distraction.
You can be in church, but you are distracted.
Mungu anakutafuta
God is looking for you so that you can help your family.
ili usaidie jamaa yako. Mungu anakutafuta
God is looking for you so that you can help the church.
ili usaidie kanisa hili. Mungu anakutafuta
God is looking for you so that you can help
ili usaidie wa vijana.
the youths.
Namalizia kwa mambo matatu
I'm finishing in three things
ambao vitakutoa ndani,
that it will make you to come out.
vitakusaidia kutoka katika distraction.
They will help you to come out from distraction.
Vitu vitatu ambao vitakutoa ndani ya distraction.
Three things that will help you to come out of distraction.
Andika hii mambo matatu na namba.
Write these three things.
Kitu cha kwanza ambao kitakutoa ndani ya distraction,
Number one thing that will make you or help you come out. You will remain in distraction.
utabakia kupoteza muda wako.
You will remain wasting your time.
Ukipenda kusoma ile,
And if you like, you can read that.
tutasoma juu ya muda.
We will not read that because of time.
Mahali yenyewe wanatuambia juu ya malengo.
Where it is telling us about the direction.
Ukisoma ile utasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 24, 9 24 hadi 27.
First Corinthians 9 24 verses up to 27.
Utasoma ile, itakuonyesha juu ya malengo ya Paulo.
You will read that. It will help you to know about the direction.
Paulo alikuwa na malengo.
Paul had directions or goals.
Alikuwa anapigana vita na iko na malengo.
He was fighting fights, but he had goals.
Alikuwa anatumikia Mungu na iko na malengo.
He was serving God and he had goals.
Wewe una malengo gani?
So you, which goals do you have?
Una malengo gani katika maisha yako?
Which goals do you have?
Una malengo gani katika dunia hii?
Which goals do you have in this life?
Nafikiri uko unapoteza muda tu.
You might be, or maybe you are wasting your time, and your time is passing, and your time is going.
Na miaka yako iko naenda. Na muda wako uko naenda. Uko mu distraction.
You are under distraction.
Unaingia kanisani na kutoka.
You are in church and coming out. You are coming to church and you are going out.
Haujui unatoka wapi na hujui unaenda wapi.
You don't know where you are coming and you don't know where you are going.
Kuwa na malengo itakusaidia sana maisha yako.
Have directions, have goals. Those goals will help you so much in your life.
Itakuinua wewe, itakuinua.
They will lift you.
Lakini kama una malengo
But when you don't have goals,
utajikuta uko unazunguka fasi.
you will find yourself just moving around, moving around.
Sema amen.
You say a big amen.
Na Mungu wetu ni Mungu wa malengo.
And our God is a God of goals.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako una malengo gani?
Which goals do you have? Ask your friend.
Ya pili, kitu kitakusaidia kutoka katika distraction
The second one. The second thing that will help you so much to come out of destruction is redeeming time.
ni kukomboa muda. Sikia nikwambie.
Let me tell you like this.
Fanya hivi, fanya hivi.
Do like this.
Muda uko naenda.
The time is passing.
Na muda wako na miaka yako iko naenda.
And your time is passing.
Na siku ziko naenda.
And your time and time is passing.
Gisi usiku uko naingia.
This is not time that you should waste the time.
Ndio gisi uko nazeeka.
The way you are getting old, are we together?
Tuko pamoja? Ndio gisi utakufa.
Is the same way that you will die.
Sasa Mungu atakuuliza
And now God will ask you one day, when I put you in this world, what did you do?
siku moja, nilikutia kwa hii dunia, ulifanyaga nini? Sema amen.
Say a big amen.
Sasa muda inaenda, miaka inaenda.
Now, time is passing. Time is passing. Years is passing.
Kama ni kuoa oa, kama ni kuolewa olewa.
If it is to get married, get married now. If it is to get married, get married right now.
Utajikuta unazeeka,
You will find yourself getting old.
unakuwa binti kizee.
You are getting old, so much old.
Muulize mwenzako, utaoa kwa wakati gani?
Ask your friend, when will you get married?
Niko nasema kwa wale wenye hawajaoa.
I'm saying to those people that they are not married.
Uliza mwenzako, utaolewa kwa wakati gani?
Ask your friend, what time will you get married?
Sikia nikwambie, the more siku ziko zinaenda, the more miaka iko naenda.
Let me tell you like this. The more time is passing, the more years is passing also.
Hii ndio muda wa kupiganisha na maisha.
This is the first step. This is the right time you should fight hard.
Kama ni kusoma, soma.
If it is to go to school or to learn, learn right now.
Kama ni kuhubiri injili, Injili.
If it is preaching the gospel, preach it right now.
Kama ni kutafuta maisha, tafuta maisha.
If it is looking for life, look for life right now.
Hakuna kitu kibaya sa vile ukosefu.
There is nothing bad like lacking money.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Lacking money.
Kukosa pesa.
Lacking money.
Mwambie mwenzako, Kukosa pesa.
To lack money.
Kutumikia Mungu na una pesa.
To lack money.
Acha nikwambie.
Let me tell you like this.
Hakuna kitu kibaya
There is nothing as bad as
sawa masikini. Sawa masikini.
being a poor person.
Umasikini
Being a poor person, poverty is very hard.
iko vigumu aingie mbinguni. Kwa sababu gani? Iko vigumu aingie mbinguni.
Oh, it is hard. When you are a poor person, it is hard for you even to go to heaven.
Sababu gani?
You know what?
Nitakwambia mambo matatu.
Let me tell you three things.
Masikini iko vigumu aingie mbinguni juu ya nini?
Poverty, a poor person is hard for him to go to heaven because he has hatred.
Ana chuki. Kila siku anakuwa na chuki yeye.
Every time he has hatred, because he is lacking.
Na hana shida na yeye. Umasikini
Poverty will bring
unaleta nini? Unaleta nini?
what?
Mtu asikuwe na furaha.
Will make somebody not to be happy.
Unajikuta mtu wote yuko tu.
Because every time somebody is sad,
Hata ataweza kucheza hivi.
he cannot even dance like this.
Akikumbuka tu
Because when he remembers, I don't have.
watoto watamfukuza shuleni.
What will my kids do?
Watanifukuza kunyumba.
They will chase me from my house.
Landlord atakuja kunitafuta.
Landlord will chase me.
Hata cheze.
He cannot dance. He cannot dance.
Akikumbuka tu hana pesa
Because when he remembers he doesn't have money.
landlord anakuja.
Because landlord will come,
Anaacha kufurahi.
he doesn't be happy.
Anaacha furaha. Sababu gani?
Because of what?
Hana pesa.
He doesn't have money.
Mtu wa pesa, mtu mwenye kuwa na poverty
Because when you are a poor person,
anakuwa na manunguniko.
he has a lot of problems.
Na ukikuwa na vile vitu vitatu
But when you have free,
vitatuma
it will make you not to go to heaven.
hautaingia mbinguni. Lakini ukikuwa na pesa, ukikuwa na Mungu na ukikuwa na pesa,
But when you have money, when you have God, when you have money, you will sing and dance.
kwa sababu unajua na Mungu na una pesa.
Because you know, I have God, money.
Na ndio nataka nikwambie, tafuta pesa kwanza, ni kutafuta Mungu
And that's why I want to tell you. Look for money, and then look, the first thing, look for God, and look for money.
na utafute pesa, itakuheshimisha.
It will make you be respected.
Ninajua jua nini tunakwambia hivi.
I know I'm telling you like this.
Acha distraction, toka
Stop distraction, because it is fight with life in spirit and in truth, in truth and in spirit, and God will help you.
piganisha na maisha, piganisha na maisha kiroho na kimwili. Mungu atakusaidia wewe mwenyewe unaniangalia,
You who is watching me, God will help you in truth and in spirit.
Mungu atawasaidia kiroho na kimwili. Sema amena.
Amen.
Lakini anakutakia
But he wishes for you to come out of destruction.
kutoka ndani ya distraction. Ya mwisho ninamaliza na tunaomba.
The last one, the last one, and then we pray.
Kitu kitakutoa ndani ya distraction
Something that will make you come out of destruction is prayers.
ni maombi. Ambia mwenzako maombi.
Prayers.
Omba sana.
Tell your brother prayers. Pray so much.
Ukiomba sana, shetani atakuchezea.
When you pray so much, the devil will not play with you.
Shetani hatakufanyia kitu.
The devil will not lift his hands upon you or distract you.
Kwa sababu gani? Akitaka kukuletea distraction,
Because when he wants to bring destruction on you, he finds you in prayers.
anakukuta kwa maombi. Ndio maana maombi ni ya lazima sana.
And that is why prayer, it is a very when you don't pray, the devil will have you.
Usipoomba, shetani atakukamata. Usipoomba, utabebewa na dunia.
When you don't pray, the devil, because the devil is so hard on you.
Maana kuna vitu vitatu ambao vinakuingiza ndani ya distraction.
Because the devil is putting you under destruction.
Kuna vitu vitatu vinakuingiza ndani ya distraction.
There are three things that make you.
Ya kwanza ni dunia, ya pili ni mwili, ya tatu ni shetani.
Number one is the world. The second thing is the flesh. The third thing is the devil.
Hivi vitu vitatu vitakuingiza mu distraction
These three things, they will make you fall into destruction.
na utapoteza kitu yenye Mungu amekutumia kwa hii dunia.
And you will lose what God had called you, the purpose why God had called you to this world.
Simama tuombe Mungu.
Stand up, let us pray together.
Heard this message.
Funga macho yako tuombe Mungu.
God has told us about this message of not being distracted.
Funga macho tuombe Mungu.
Close your eyes, let us pray together.
Ninajua ni muda mwingi
I know so many times you've been in church,
uko kanisani, lakini unachoka.
but you're so tired.
Uko kanisani lakini hauna furaha.
You are in church, inside the church, but you're not happy.
Uko kanisani lakini unavunjika moyo.
You are inside the church, but you are heartbroken.
Unatumikia Mungu lakini una furaha ya unafiki.
You are serving God, but you have that happiness of just the fake happiness, emotional happiness.
Ni furaha emotion ya kufurahi, lakini tunahitaji furaha ya Bwana.
But we need the happiness of God.
Mungu anakuhitaji.
God wants you.
Kama unajua uko hapo, kama unajua unasikia neno la kusaidia, na unasikia ndani yako kuna kitu kinakiendeka,
If you know you are over there and you are listening to this message, and you feel inside of you there are some things that they are not going right, please lift your hands.
tia mkono wako juu, tia mkono wako juu. Usiangalie mwenzako mwenye yuko karibu,
Lift your hands. Don't look at your neighbor.
angalia wewe mwenyewe na maisha yako.
Just look you and your life.
Kama unasikia kuna kitu ambacho kisioendeka,
If you feel like there is something that is not going right inside of you, lift your hands.
tia mkono wako juu tuombe. You are Yahweh,
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Wakati tuko tunaimba hii wimbo, kama unasikia tia mkono juu, tia mkono juu, tia Mungu mbele.
Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Mbele tuombe.
Alpha and Omega.
Kuja mbele. Oh, you are Yahweh. Kuja mbele.
You are Yahweh.
Unahitaji msaada wa maombi, kuja mbele.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. You are Yahweh.
Usitie moyo wako mgumu. Oh.
You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Acha tuombe Mungu. Tia mkono wako juu. Tunataka omba. Najua kila mtu na maisha yake. Kila mtu anajua Mungu anatumikia.
I know everybody is with his life and you know why God has called you.
Na ufalme wa mbingu haiko wa kushurutisha mtu.
And the kingdom of God suffereth violence. We should not force people.
Kila mtu atakamata responsibility yake.
Everybody will catch his responsibility.
Na kila mtu atatoa ripoti.
And everybody will give his own report.
Tunataka omba Mungu.
We want to pray to God.
Na nataka tuombee huyu mtu
And we want to pray to this person so that God can help him, help her, and lift her in her life.
ili Mungu amsaidie, Mungu amkumbuke katika maisha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi mjakazi wako huyu mbele za uso wako.
Father, in the name of Jesus.
Tunahitaji Mungu msaidie, umuonekanie katika maisha yake, umsamehe kwa yote ambayo Mungu aliyotenda kinyume mapenzi yako, ili akubariki na wewe naonekane kuwa mtakatifu mbele zako. Baba, asante katika rehema zako, maana wewe ni Mungu ambao ulikuja unakuwa na shabaha na unakuwa na kusudi mzuri. Umemtuma mwana wako wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Baba, Najua ulikuja kutafuta kondoo ambao zilizopotea ili zipate kukurudi. Dada huyu amejitoa na anajua kama anahitaji msaada kwako. Nahitaji Mungu msaidie na kumuonekania katika maisha yake kiroho kama vile ya kimwili. Baba, umfanye atembee katika mapenzi yako na afanye mapenzi yako. Baba, tunakushukuru maana utakuwa jibu na kuonekana kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tia mkono wako juu tuombe.
Lift your hands so that you can pray together.
Tunataka kuomba, tunataka kuambia ufungue kinywa chako.
We want to pray together.
Umwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie.
Open, open your mouth and pray to God so that and tell God to help you.
Mungu akusaidie katika dunia hii.
Tell God to help you in this life.
Pasipo Mungu hautaweza.
Without God, you cannot succeed.
Majaribu yako mengi, shida ziko mingi, magumu yako mengi.
There are so many temptations. There are so many problems. There are so many hardships.
Mwenye atakusaidia ni mmoja tu,
God only will help you. The only person that will help you is God of heaven.
ni Mungu wa mbinguni. Anza kujiombea. Fungua kinywa chako, anza kujiombea.
Start praying. Start praying. Start praying.
Anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea.
Start praying. Start praying so that God can help you.
Mwambie Mungu, niko hapa, unisaidie.
Start praying so that God can help you.
Unifanye kuwa mwana wako, unifanye kuwa mkombozi katika dunia hii.
Tell God to help you in this.
Unipatie responsibility.
Give me responsibility, Lord.
Unirudi tena.
Help me, Lord Jesus.
Restore maisha yangu.
Restore my life, oh God.
Mwambie Mungu akurestore tena maisha yako.
Tell God to restore your life.
Maana ulikuwa umepoteza.
Because you have lost.
Maana ulikuwa umeacha kazi ya Mungu.
You have lived the word of God.
Maana ulikuwa umepotoka.
You have fallen away.
Maana ulikuwa umeingia kwa distraction.
You have fallen into destruction.
Maana ulikuwa umeingia kwa distraction ya dunia.
You have fallen into destruction of this world.
Ulikuwa umeingia kwa distraction ya kupenda pesa.
You have fallen into destruction of money.
Ulikuwa umeingia kwa distraction ya kupenda wanawake.
You have fallen into destruction of loving women.
Ulikuwa umeingia kwa distraction ya mwili.
Of flesh.
Omba Mungu akusaidie.
Pray to God to help you today. Oh Jesus, Jesus, help me, Lord Jesus.
Tunamwita mchungaji anakuja.
Tusaidie kupotea katika dhambi Baba. Oh Jesus, Lord Jesus, King of glory, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you very much. God bless you. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Haya. Tunaweza keti. You can be seated in the presence